Soma vipi?
Safi.
Hongera kwa show.
Asante.
Naona umefanya show nzuri sana. Maandalizi yalikuwaje kabla ya show?
Maandalizi yalikuwa makubwa. Nashukuru Mungu timu yangu ilinisimamia vizuri.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuweza kupata Mr Blue kwenye ngoma yako na ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Ugumu haukuwepo. Mimi Mr. Blue kumtafuta direct. Alitafutwa na timu yangu. Ya connections, unajua connection. Mtu labda una mahusiano na mtu fulani na kwa rahisi kumuingia. Japokuwa huwezi kumuingia ili ushushe brand yake, unamuingia kwa misimamo yake. Kwa hiyo tulifuata misingi yake na kazi ikafanyika.
Kwenye YouTube yako hata mtu akipita pale umekuwa ukipata namba nyingi sana ukilinganisha na wasanii wengine ambao wanachipukia kama wewe. Hebu tupe utofauti kati ya Soul na wasanii wengine ambao wanachipukia.
Utofauti wangu na wasanii wengine ni mkubwa sana. Nikianza kuelezea sifa zangu tofauti na wasanii wengine simalizi. Najiamini sana.
Nielezee hata mara tatu basi.
Mara tatu.
Nielezee mara tatu kwa idadi.
Mambo ya siri bana. Unajua hivyo huo ni unique wa msanii. Mimi najua nina kitu changu, sawa? Kwa sababu ninavyoimba mimi sivyo anavyoimba mtu mwingine. Mimi nina toni yangu, ushaelewa? Hicho cha kwanza. Kuna vitu vingi nimewazidi. Siwezi kusema vyote bana, achana na hiyo.
Kwenye page yako ya IG siku chache zilizopita uliweza kuposti video huko na Founder Studio. Mlikuwa mnaandaa ngoma. Tungependa kufahamu kile ambacho kimetokea.
Tulitengeneza ngoma, mtoto ana adabu. Founder ni mtoto mzuri sana. Pale kama watu ambao wanamsimamia wamepata kwa sababu ana heshima.
Connection ya kufanya ngoma na Founder ilianzia wapi yani? Tupe mzizi wake.
Alimtafuta meneja yake. Meneja yake alimtafuta mtu ambaye ananisimamia mimi. I mean timu yangu alitafuta. Wakaja wakanipa taarifa bana, kuna meneja Founder ametucheki anataka tufanye kazi. Mimi nikafungua roho. Nikasema huyu mtoto mimi sina hiana, namkubali sana Founder.
Kwa hiyo ile ngoma ambayo umefanya ni ya Founder. Maana dogo yupo shule sasa hivi na ile ngoma inatarajiwa kuachia lini kwa fahamu zako ambazo unaweza kufahamu?
Ile ngoma ni ya kwake. Ile ngoma ni ya kwake. Kwa hiyo akitaka kuachia lazima wanipigie simu. Mimi nikishaambiwa naweka hadharani, haina shida.
Noma sana.
Noma.
Una nini cha kuambia wale ambao wanatamani kuwa kama wewe siku moja, labda wanasema mimi ni mwanakike lakini natamani kufanya muziki, labda kuna mazingira ambayo yananikwamisha. Wewe kama Soul, una nini cha kuambia wale ambao wako mtaani ambao wanatamani kufanya kazi kama wewe?
Kwa mtu ambaye ananitazama sasa hivi, kama anataka kufanikiwa, mtu yoyote kwenye jambo lolote, achana na muziki, anatakiwa awe mvumilivu. Changamoto hazikwepeki. Kingine ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Unajua mambo ni kimungu Mungu tu, unajua? Licha ya kuwa watu tuna bahati, tuna vismati, ushaona, yani vitu hivyo ni vya kuzingatia: uvumilivu, misimamo, Mungu.
Mashabiki zako unawaahidi nini kwa matamasha yajayo Nandy Festival?
Siwezi kuangusha, mimi sina shombo, wenyewe wameshuhudia.
Noma sana.